Ng'ombe jike dume, kondoo jike dume, simba jike dume, mende jike dume, jaza humo. Akaanza kufanya kazi sasa, umekuwa mfugaji. Kumbe hilo jahazi lenyewe tulikuwa tunajua unafanya, kumbe unatia mifugo. Kabisa sawa, watu wabaya bwana. Akajaza vidudu vile vimekaa mle. Kisha nyinyi sasa twendeni. Wameingia mle watu 86 tu, wote wamedinda, hawakutaka. Mwenyezi Mungu akaiamrisha mbingu, teremsha maji, na ardhi bubujisha maji. Mafuriko yao yalikuwa ya ajabu, sio ya mbinguni tu. Chini ardhi ilitoa chemchem, na juu ardhi na mbingu ikamwaga. Hakikubaki kitu, ndo tufan. Waliobaki ni wale tu walioingia mle, na ndio maana ndo mpaka leo sisi tupo. Vizee vyetu viliingia huko. Mswali Mtume Muhammad. Ingekuwa mzee Bago kagoma, huyo Bago asili, huyu Bago tusingekuwa naye saizi. Ndio maana Nuhu miongoni mwa majina yake ya vyeo anaitwa Abul Bashari Thani, baba wa binadamu wa pili baada ya nani? Adam alayhi salam. Mswali Mtume Muhammad. Baba wa binadamu, baba wa pili, baba yetu wa pili. Kile kizazi kilichotoka huko cha Adam kilikufa chote, ila hao watu 86. Sijui imeeleweka? It means ngoma ile ilikuja mpaka huko, kama mlikuwepo ndani kabisa Lushoto huko. Mswalie Mtume Muhammad. Haya, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, na hakika tulimpeleka Nuhu kwa watu wake. Falabitha fihim alfa sana, akaishi miongoni mwao miaka 1000, illa 50 aman, isipokuwa miaka 50 tu. Fa akhadhahum tufanu, ikawachukua wao tufani baada ya kumbishia, ndio wahum dhalimun, ilhali wao ni wenye kujidhulumu. Fa anjainahu, tukamuokoa yeye Nuhu, wa ashaba safina, na watu wa jahazi, yani na wale jamaa zake walioingia katika jahazi. Wajaalnaha, na tukalifanya jahazi hilo ayatan, ni dalili, lilalamin, kwa walimwengu wote. Unajua manake lile jahazi mpaka leo lipo katika eneo linaitwa Aljudiyu, mashariki ya Uturuki. Mpaka leo mabaki ya jahazi hili lipo maeneo ya mashariki ya Uturuki. Ni sehemu ambayo imefanya sasa hivi kule ni kama ni sehemu ya utalii, watu wanakwenda la Nuhu hili la Nuhu, wanapiga piga picha pale, lakini ndio lile lile Mungu anasema ile waja'alnaha aya, tumeliacha mpaka leo na litakaa mpaka kiyama. Yaani kama unabisha nenda kalitizame, lipo jahazi moja kubwa sana kama mlima, walipanda watu na ng'ombe na nini. Sehemu moja inaitwa Al-Judi. Hizo ndio sehemu za kwenda kutembea. Ukimaliza kuangalia simba huku Ngorongoro, nenda kaangalia utalii huu na utapata dalili kwamba hichi ni kitabu kweli. Mungu sasa, tangu kipindi hicho kitabu hiki nacho tangu kimeshuka ni miaka mingapi sasa hivi? 1500 manake hii tuna bado. Rudisha mpaka wakati wa Nuhu, limeishi miaka mingapi? Mti gani huo? Wajaalnaha aya. Mwenyezi Mungu atujalie kuyasikiza maneno na kufuata yaliyokuwa mema. Imeeleweka eh? Maana ya kuleta kisa hichi, wa alaykum salam. Narudia tena, ili wewe unaofanya kazi ya dawa kuwalingania watu usichoke kwa sababu ya miaka miwili au mitatu au minne. Miaka mitatu tu sasa, mimi basi bwana, watu wanisikilize.
Ha? Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karibu na kufa alisema balighu anni walau aya, nifikishieni mimi basi kwa watu wangu walau japo aya moja tu, msiache kukaa hivi. Balighu anni walau aya. Ndio wengine sisi tunakalia viti hivi, tunafanya taklifu ya Mtume Muhammad, balighu anni, nifikishieni mimi kutoka kwangu kwa watu wangu walau aya, japo aya moja. Ndio tunasoma sengine aya moja tunaieleza we, ili kuendeleza utamaduni huu hapa. Mwenyezi Mungu atujalie tuisikie. Tumeelewa na sallallahu. Na hapa tukisoma kisa kama hichi tunafanyia kitu kinaitwa mukabala. Sawa eh? Mitume iliyopita hii mingi ilikuwa mikali, walikuwa wakali sana. Adam tumeona habari zake, Ibrahimu alikuwa mkali, Musa ndo usiseme, Nabii Allah Musa alikuwa mkali sana. Nuhu huyo tumemuona hapo, kasema mwisho ua shachoka mimi. Umeelewa? Ndio ingekuwa kwa kipindi cha Nuhu ingekuwa ingekumbana naye eh? Musa alisema rabbi innaka ataita firauna wa malaahu zunatan wa amwala rabbana liyudhillu an sabilika rabbana tmis ala qulubihim, ndio eh? Rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yarau falam wasiamini hata yarau aladhab alalim. Mungu wa, Musa pia alisema hivyo, rabbana tmis ala, wanyang'anye wapoke mali zao, washdud ala qulubihim, watie maradhi, fala yu'minu, wasiamini hawa, hata yarau aladhab alalima, mpaka waonje adhabu. Tena alalim Musa anamwaombea watu wake, ndio ikaja ile wakafa pale Abu Said, Firauni na watu wake wote. Dua ya nani? Yes. Soma habari za Saleh na wale watu wangamia, aliwatumbukiza. Isa ndo alifanya ujanja, wa in tuadhibuhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innama antal ghafurur rahim. Ukiwaadhibu watu wako, ukiwaacha mwenyewe unapenda kusamehe, lakini naye kishachoka, kachoka mpaka anafikia hivyo, anataja adhabu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuomba adhabu. Mtume Allahumma salli wa sallim alayhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuomba adhabu kwa waliomwamini na waliomkataa. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Safwan. Huyu hakuwahi kusilimu, lakini aliwahi kumfanyia wema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni wema gani? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyofungiwa katika Shibi Abi Talib, tulisema juzi, kwa muda wa miaka mingapi? Mitatu. Mtume na watu wake walikosa chakula mpaka wakala mawe na matope na majani na mizizi, tulisema eh? Mtu mmoja alikaa akasema haiwezekani, eh? Al-Buhturi yule anaitwa, haiwezekani, wale wenzetu. Akawaita wenziwe, tuwafungulieni watakufa. Wakatoka, wakafunguliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaibakisha ile katika nafsi yake. Wakati vinakuja vita vya Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia watu wake, jamani, mnakwenda huko mtamkuta fulani, na kuombeni msimuue. Yoyote atakayemkuta Al-Buhturi asimuue.
Kweli kweli kweli. Vitani shekhe, Saidina Umar kakutana naye, anasema zaidi ya mara tatu. Anataka kumtia panga, anakumbuka ile Mtume kasema msimuue. Mara akamwambia wewe sio. Sijui mnanielewa. Kaa pembeni bwana, mtaniharibia mimi. Mtume kaniambia nisikuue. Yule bwana bwege anakwenda huko anazunguka zunguka, anatokea tena. Bwana vipi unataka kutuharibia bwana? Mtume kasema sisi tusikutie chochote, ondoka bwana. Huyu alikuwa mjinga, anaambia mimi kama hamtaki kuniua. Yule rafiki yangu naye alikuwa na rafiki yake mshikaji wake kweli kweli, akaambia yule sisi wetu, lakini wewe tumeambiwa. Alijimaliza mwenyewe yule kwa kuona aibu kwamba yeye hakuuliwa, mwenziwe afanyaje? Na kwa nini naleta kisa hichi? Hanani na ukweli wa ma arsalnaka illa. Huyu mtu kaja vitani kwa lengo la kumuua, lakini kwa sababu aliwahi kufanya, akasema msimuue, mwacheni. Nao visa vya watu hao kama 10 na kitu. Wewe mbona ukiguswa kidogo mimi nitamfunga yule, anijui hiyo. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, inakupitia wapi wewe mwenzangu? Inakupitia wapi? Si mnanielewa eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokimbilia Taif alifanywaje? Ndo alikosa afadhali kabisa, alipigwa mawe. Historia inasema mpaka viatu vyake vilijaa damu chaka chaka. Akafika pahala akakuta kijabali hivi akajificha. Akaambia Mwenyezi Mungu, unaniachia nani mimi? Mbona hivi? Wewe ndio ulionituma hii kazi. Unaniachia nani? Akasema maneno mengi. Unaniachia maadui wansokomeze mijicho mijiwe. Akasema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatuma malakul jibal, nendeni mkamsikize Muhammad na chochote anachotaka yeye, kun fayakun, fanyeni. Wale malaika wamekuja na milima wameibeba, wanaambia Muhammad, yeye sema tuwafanyeje hawa mbwa hawa? Akaambia wekeni kwanza, wekeni hiyo mizigo yenu chini kwanza, wekeni. Wekeni. Tuweke nini? Mungu atuambia tukusikilize, si mnisikilize mimi? Mimi nataka kuongea naye Mwenyezi Mungu. Akamuelekea Mungu ambaye Rabbi ighfir liqaumi, ighfir, Mwenyezi Mungu wasamehe watu wangu hao, fa innahum la ya'lamun, hawajui wanachokifanya, wasamehe. Ushapigwa na silaha zipo tena, sio kama hizi za Marekani na Irani, silaha za malaika. Sikakwambieni mnisikilize, mimi nataka kuongea naye. Hawa ikiwa hawanijui, basi mimi nataraji katika migongo yao watatokea watu watakaenielewa na watakuabudu. Angekubali siku ile, sisi pia wote tusingekuja leo. Nini unasoma? Achilia mbali huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anaangalia vision wakati ujao. Anatuokoa sisi pale. Hawa hawanijui waache, lakini watazaa watu hawa, hao watu watanijua. Ndio sisi. Vision. Anaangalia huko. Angekubali siku ile, nakwambia ni asingepatikana hapa Mchaga, Mpare, Mdigo, Msegeju, Mmanyema, Mrangi, wena Mnyamwezi, msingekuwepo wa Manyema. Lakini kawaangalia, saa ya Rabb, wasamehe hawa. Inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu. Mimi natarajia Mwenyezi Mungu atatoa katika migongo yao watu wenye kumjua na kumwabudu.
Basi ondokeni na milimani, nishaongea na Mungu. Jibril alikuwa pembeni hivi anasikiliza ile, akamshika mkono akamwambia, laqad sadaka man sammaka raufar rahima. Amesema laqad sadaka man sammaka raufar rahima. Wallahi hilo nimeamini. Amesema kweli yule aliyokuita katika Qur'ani yake, wewe ni rauf, wewe ni rahim. Mimi ningekuwepo mimi hapa singeweza. Ni historia hiyo tunasoma, ndio maulidi hayo. Sasa mimi ningekuwepo nisingeweza. Akamwambia mimi ile siku ya Firauni ile, leo nakupa siri, mimi ndo limtia tope katika mdomo wake asitamke shahada. Ushaelewa vizuri? Yaani lilivyotokea ile Firauni kuingia na farasi wake na watu walivyoingia, Mwenyezi Mungu akaacha ile bahari iwafanyaje? Jibril aliruka na Firauni moja kwa moja akaenda naye chini kwenye tope deep sea. Kwa shenzi hapa hapa tunamalizana. Wewe ujiite Mungu alafu mimi nikuache. Kenda naye chini, akachukua tope jeusi la deep sea akamjaza. Ndio maana hakuweza kutamka shahada yule. Kaisha ametea twenzetu mwanangu. Laqad sadaka man sammaka raufa. Ndo akatoka Mwenyezi Mungu, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil mu'minina. Msalini Mtume Muhammad. Hakuna mtu anaweza, huwezi. Maana unaanza ku mimi nini? Akatuagiza afdhalul fadhail, yeye Mtume afdhalul, bora katika mambo mema.
Jubilee, live free. I wish I could flee from every disaster. I wish I could be destiny's master.
Watu'tiya man haramaka, bora katika mambo bora kumpa aliyekunyima. Watasfah amman dhalamaka, na kumsamehe aliyokudhulumu. Msalie Mtume Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hiyo ndio bia ya Waislamu. Leo anatokea mpumbavu mmoja tu keshashiba maharage ya bure, anakuambia Uislamu ni dini ya ugaidi. Unatoka wapi hapa? Mtume wetu ndo huyo, maelekezo yake ndo hayo, hana dua mbaya. Ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sababan wala la'anan wala fahashan wa kana yaqulu inda al-ma'taba ma li sahibikum tariba jabinuhu. Imam Anas bin Malik anasema mimi nimeishi na Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwambia hakuwa sababan, hakuwa cha matusi, hakuwa akitukana watu, wala fahashan, wala hakuwa ni mwenye mambo ya fuhsh, machafu machafu, wala laanan, wala hakuwa mwenye kulaani watu. Umemwona mtu tu anapiga gita, laanatullah alayhi, Mtume hakuwa hivyo. Katokea mtu tukavaa cheni, laanatullah alayhi, Mtume hakuwa hivyo. Katokea mtu kavaa msalaba, laanatullah alayhi, Mtume hakuwa hivyo. Mfate kwa maneno mazuri. We mtoto wa Kiislamu, msalaba vipi bwana? Unamueleza. Mnanisikia hivyo? Ndio mtume wenu sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa hivyo. Unamtenga mtu kabisa kwa sababu kasokota nywele. Hata mashekhe wenu waliopita huko hawakuwa hivyo. Waliwakubali watu na rasta zao na mizunga yao na mzunga unajua govi. Mwambie njoo nalo tu, wewe njoo nalo. Toa dawa, atalijua lile vipi, ataenda kulikata. Sijui mnanielewa. Mzunga inaitwa kifuji, kirangi kifuji, kwa sababu kile kinini mbele.
Mtume Muhammad. Leo dawa inakuwa ngumu kwa sababu wale watu wa dawa wenyewe wakali. Wa nini? Juzi nimekuambieni hapa. Musa alayhi salam na ndugu yake Harun wanaambiwa waende kwa Firauni aliyojiita Mungu. Firauni kajitaje? Ana rabbukumul a'la. Hiyo tena ndio mwisho wa matatizo. Rabbukumul, mimi ndo bwana wenu al-a'la, wa juu, mtukufu kabisa. Huyo Mungu wenu vile bado anababaisha. Ana rabbukumul a'la. Musa anaambiwa idhhaba ila Firaun. Nendeni kwa Firaun, amepotea. Waqula lahu qawlan layyina, kama bini maneno laini kabisa. La'allahu yatadhakkar. Au nendeni kwa mabini maneno laini. Mtu kajiita Mungu, Mungu asa. Sasa huyu mtu aliyojiita Mungu na alovaa msalaba, nani mbaya? Na wauliza, ukali mnaupata wapi? Ongea naye qaulan layyina, huku unacheka. Kinachotakiwa ni nguvu ya hoja. Mpe dalili za wazi, sio makasiriko. Haitakiwi makasiriko katika kazi ya dawa. Fanya huku unacheka. Huku anakuja yule Ka'b bin Zuhair, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mkimuona popote mfanyeje? Mumuulie mbali. Yule akapita pita mpaka akafika kwa Mtume, kavaa mtandio, akamuimbia imbia vya kumwambia. Mwisho akajitambulisha, mimi ndio yule uliosema niuliwe. Allahumma salli wa sallim alayhi. Asante bwana, Mwenyezi Mungu akuwekee hii. Haya, mje. Tumeelewana? Aliendelea kumuua yule? Alimbadilishia kazi tu. Samehe kingi. Ndio kazi inavyokuwa hiyo. Sawa? Tena wafate wale wabovu unaowaona wewe, wabaya, nenda kawafate, warudishe taratibu huko. Mtu akishaingia msikitini kama hivi, huyo achana naye, kisha kuja msikitini. Kuna yule ambaye wewe uko hapa sasa hivi hajui wewe unafanya nini, huyo. Unasikia mahoni hayo, magari hayo. Lini wataingia hapa? Kuwa na huruma nao. Ubinafsi ni kujiona wewe ushaongoka, asiyokuwa wewe hana maana. Huo ndio ubinafsi mkubwa. Namaliza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lilipitishwa jeneza siku moja mbele yake. Jeneza limepita. Akawaambia simameni. Wakati wanasimama, darueshi mmoja wa kisahaba akamwambia, ya Rasulullah, innaha janazatu yahudi, lile ni jeneza la mtu Myahudi. Myahudi kabisa. Mtume, usisimame. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, simameni, kulisimamia jeneza. Akamwambia a, lile ni jeneza la Myahudi bwana. Alikuwa yuko sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, alaisat nafsa, kwani sio mtu? Kwani sio roho? Simama kwa kuheshimu binadamu tu. Habari ya imani yake na itikadi yake mwachie mwenyewe, lakini yule ni mtu. Simama kusimamia mwili wa mwanadamu mwenzio. Haya ndio anatakiwa watu wanajisema wao ndio wenye haki za kibinadamu, wasome hadithi hizi alafu waziteremshe chini. Leo wanaua watu huko kama paka, kama mende. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia hili sio jeneza la mtu Muislamu. Akamwambia fikra hiyo sio sawa sawa, simamia ubinadamu, human right, human being. Yule mtu ni mtu. Habari ya la ilaha illa Allah mwachie nani? Akasimama. Na baada ya kusimama alilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema mpaka mchanga uliokuwa chini ya miguu yake uliloa machozi. Sallallahu alaihi wasallam. Wakamuuliza, unamlilia? Akasema naam, nafsun qad aflatat minni, ni nafsi ile imeniponyoka.
Nilikuwepo wapi mpaka amekufa ilhali ni Myahudi? Uchungu. We leo au fulani leo anafurahia mtu afe na ukafiri wake, afe na umalaya wake, afe na wizi wake. Alaisat nafsa. Ah, malaya huyo, mlevi, mfate, pambana mpaka asilewe. Yaani aingie mtu msikitini aliokuwa analewa zamani, sasa hivi alewi tena kwa kukusikia wewe. Wewe ndio utakuwa umemuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeelewana? Nafsun qad aflatat min. Huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika masahaba aliwahi kumuua mtu vitani, baada ya kuwa yule mtu anaona sasa mimi nauliwa na huyu Muislamu, akatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada. Akaambia wewe usinilete ujinga wewe, wewe ulikuwa unataka kuniua mimi, unaona nishakutaiti. Akamuua yeye. Naita shahada za uongo hapo, si mnanielewa? Lakini maswahaba hawakuwa wanaficha tukio lile, akaja kulihadithia mwenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, leo mimi huko nimefanya kituko, kuna mtu alikuwa ananivizia vizia na mimi namvizia, lakini akaingia kwenye 18 zangu, nataka kumchinja, eti katoa shahada. Akaambia he, ukafanyaje? Sasa nikamalizana naye mimi. Akaambia umemuua wapi? Utaenda kuiweka la ilaha illa Allah yake? Ah, mimi najua ya uongo. Akaambia hal shakakta qalbahu, uliupasua moyo wake ukaona ni ya uongo au sio uongo? Mwacheni Mungu sallallahu, mwachieni Mungu na nyoyo za watu, nyie chezeni na dhahiri zao. Mnanielewa ndugu zangu tuliokuwepo hapa, tunaelewana? Moyo wa mtu mwachie Mungu, wewe dili na body structure yake, kavaa nini mwenzako, kasema nini, twende hivi. Ndio alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana kusema hiyo, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sana. Mwenzenu aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifanyia kazi, ndio akaishi maisha hayo nayokuambieni. Na sisi Mungu akujalie twende tukaifanyie kazi. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih.